Point Black.
Manze, point black, point back. Hey manze, we are back again. Hey, what a week, my guys, man.
Mhm. Mhm.
Wiki inakuwaga mrefu.
Mm.
Kwanza kama una kakitu.
Hey.
Ah, wiki nayo huwaga mrefu. Ama ukuwe na mahitaji.
Hey.
Hey, wiki. Na by then nimependa vile wasee wanabonga bonga pale kwa comments.
Hicho. Mhm.
Mnatu encourage sana, mnatusaidia na topics. It has been nice, it has been good.
Mhm. Mhm.
Mmekuwa mkitupatia this energy ya kuendelea tukipush.
Aha.
It never goes unseen ama unappreciated.
Aha.
Tunacheki. Na ukienda unaona imekubamba sana, unafanya nini?
Mhm.
Unaita mbogi jo.
Tambogi mazee.
Bana, wiki yako imekuwaje bana Matejo?
Kule sikule solo. Mi wiki yangu imekuwa tu all about adulting, man.
Usikule solo.
Fucking hell. Shit.
Unajua adulting si mchezo.
Eh? Imeni consume. Unajua sasa si ni watoto wa uni wa kole and hao ma lecturers wame strike jo.
Yeah.
Imekuwa noma. Unakaa tu kejani. Kazi tu ni kuita wasichana.
Hapo
Wana consume pesa, alafu unabaki, yani unabaki ukiangalia how your life is shit, man.
La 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 la.
manze, unaamka tu pale manze kwa bedsitter.
Nani atatuokoa?
Mkono kwa maji.
Nimecheki Malek wakidance pale. Wewe uliishia kudance nao?
Pale Maseno.
Yeah.
Nilicheki cheki pia. Kumbe teaching inakuwa na side course ya dancing.
Hiyo protest ukipeleka hapo kiburi yako, watu wanaendanga hapo kuenjoy.
Sikujua.
Unapata hata labda wamekanjwa.
Wasio wameenda pale kujibamba.
So imekuwa tricky na Nyashinski kila siku ananikumbusha. Wewe ulisikia wapi jobs zinapeanwa? Ni maybe kama unajuana.
Bana.
Man, mimi sijuani, najuana tu na mashauri wa ocha.
Siko mavitu ama jua.
Mimi najuana tu na mashauri wa ocha.
Unajua mashauri zote.
Nani ataniokoa?
Ai, na wale hawana connection.
Nani ataniokoa? Hiyo ndo swali najiuliza kila siku, man.
Inakuwa ngumu. Inaanza kuwa difficult. Hata tusikie Males bana, mambo yako imekuwaje bana?
Wiki imekuwa sambamba.
Hey!
Ah, na furaha, na tabasamu sana.
Kijana mwekamba anasikia poa. Hey!
Mblaza.
Huyu ni mlaza. Kaka mlaza.
Apart from the daily routine ya kuenda kutafuta hustle nini nini. Leo imekuwa siku fiti.
Eh?
Ah, leo nimepata na my sijui nasema aje kipusa.
Binti binti ule. Eh? Eh? One and only.
Kipusa.
One and only.
Kipusa.
Nimefurahi tu jueni hivyo nimefurahi.
Eh?
Na maybe the smile will keep on being there.
Eh? Unasema dots and shines are aligning.
Cheki boys.
Kijana amekuja kismile peke yake. Je, hiyo na hiyo?
Umeona Maila makeup hapo?
Bana.
Ai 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 ai.
Ai. Really?
Noma.
Ni tamu, ni tamu.
So watu love in exist, eh?
Mimi kwangu ina exist. The love is real, bana.
Hey, love, love. Love is real.
Yeah.
Na by the way unajua unaweza sema ni love kumbe una love bomb.
Love is real, eh? Hmm?
Ai.
Tell us more.
Unaweza sema manze mimi niko kwa mapenzi.
Mhm.
Kumbe huyu msichana wewe unampiganga tu love bombing.
Mhm.
Unamsurprise gift nini siku ya pili ndio huyo wewe.
Mhm.
Ai. Nataka nikuone nini? Unaona? Love bombing.
Eh? Inaweza kuwa anakupatia trial, eh?
Well.
Anakupatia, ana sell the dream during your trial period. Alafu ukiimasa hapo sasa unaanza kupay, analeta sasa the real face.
Analeta face.
Eh?
Anyi hamjui bana.
Eh?
Eh.
Mi nishaipenda kipusa.
Eh?
Manze kipusa nikiwa naye ana whisper in my ear. Anasemaje?
Eh?
I've never felt like this before. Ah,
Wacha kutuenjoy.
Eh?
bana hapo unamwagika hela inatoka yote bana.
Akikuweka tu hivi in the slightest of smiles.
Fucking hell. Eh.
Hivyo ndio wewe unaingia kwa box.
Bana, ushaisikia ati experiences are what make us men, eh?
Ashakuweka kwa mfuko.
Mhm.
Sasa imagine I was an experience to her, man.
Mhm.
Alikuwa anani finesse.
Lakini si wewe solo, bro.
Eh.
Ai, hadi mimi nimekuwa na scenarios zangu, man. Ai, nimekuwa na dem mazee day 1 na vibe, day 2 anaanza kudemand.
Ai. Eh.
Anza kuniambia mbona simuiti love, mbona simcall kila time.
Ai ai ai.
Mazee ilikuwa inachoka hapo kwa shingo na ai.
Tujazoea.
Udem jo day 3 anataka kuni introduce kwa wazazi.
Eh. Ah.
Ah.
Mazee nashangaa hizi ni gani jo?
Na sasa kidogo tu before you go deep into that
Ilikuwa deep aje bana.
Aha, aha, aha.
nini story. Mimi nilikuwa naulizaje?
Mhm.
Na hizo ndo tunaitaga red flags that are ama green flags that are not so green. Ama red flags that actually are green flags ama green flags that are actually red flags.
Mm. Sa red flags. Nadhani hapo umemention kitu ingine important.
Ama hizo ni gani man?
Juu hii ilikuwa inakaa nika red, ilikuwa inakaa nika green flag kwangu. Nilikuwa bado naive. Mazee nimeona dem ako na vibe fiti.
Unaanza kufeel manze, ai anataka kurusha kwa wazazi.
Nilikuwa naona ako na vibe fiti mazee, ako open to me mazee, najua hii ni love jo.
This is love.
Nilikuwa najua huyu dem wazee tunaenda kumake vitu, unaona? Lakini kuna kwa na ile instinct fulani yenye God saja akosangi kukupea. Una feel tu nika tuna rush.
So true.
Mbona feel kitu iko off?
Na feel nika tuna rush hizi vitu. Jude kama day 2 dem anataka kudemand ni mcall. Masango alikuwa anipatia love mazee na hakuwa na demand hivyo.
Na itishi hizi calls bana.
So nadhani nilicarry hiyo thought nikiingia hata kwa hii relationship. Nilikuwa like unajua before sasa u develop hiyo manly nature na nini, to the point yenye najua si ati nasema manly, lakini kuna kongana ile feeling ya Masako alikupatia unconditional love. So unaingianga relationship kwa bado mtoi.
Expect hiyo
Yeah. Una expect ile unconditional bado.
So we expect msee a demand, we expect mtu a demand, unataka ku develop into it. So mi kwangu ilikuwa hivyo. Nika feel so later on ndio na come to think of it venye umeongelea sasa na feel ile kidogo ile ilikuwa red flag na mimi nilikuwa naona ni green.
Inaweza kuwa ilikuwa red flag. Juu sasa akianza kudemand hivyo manze, ina mean sasa inaanza kosa kukua love, inaanza kukua kitu inaitangwa possession. Inaanza kukua hayuko protective. Ushaipata ule dem manze ule mwenye ana demand sasa. Venye ana demand hivyo, anaanza hata kumonitor replies zako. Amekutext "Hi, good morning love." Ukitake 3 hours manze asha jam.
inakuwa kesi.
Ameanza kutime. Ni kama vile Safaricom ina timing data.
Kali kali kali.
Iko tu hivi rada inangoja. Hey! Mbona uje reply after 20 minutes?
Wazee inakuwa itilafu.
Mbona man?
Hiyo inakuwa itilafu.
Sasa hizo unaweza feel dem ako love, ako in love, kumbe ako possessed.
Inakuwa
Na sasa ni narrow line, ka very thin line design. Wewe ku jump on the other side ikue ni ako possessed na yuko protective, ka line ni kadogo.
Hai. Na ukisha jump, ukishajiimmerse hivi, ndio sasa unaona the true nature.
Haya.
Anaanza kuku push around.
Sasa hiyo ndio inaitangwa green.
Na sasa utasemaje kwa kipusa ana eat on your character?
Ana hebu rudia.
Kipusa ana eat on your character.
Ehe.
Kumaanisha nini? Namaanisha nishaikuwa na msela bwana. Kipusa. Sio msela, kipusa. Kipusa.
Umesema msee, hey! Si mzu. Si mtu.
Yay.
Ah, man, man, man. So kipusa alinizoea mi ni mnyamavu, sio?
Haya msela akafanya nini?
But mi nilidhani nimepata saa mtu tutazungumza, kumbe kipusa anataka nibakie vile vile tu.
Tazungumza.
Nikibadilika kidogo inakuwa mambo mingi bana.
Ala.
So you find that upo kwenye mahusiano but your mind is not free. Ni kama umebanwa, unajua maisha kwenye mahusiano haifai kuwa kama maisha duniani. Yeah.
Hiyo ina make sense. I think
Na sasa hapo nani alikuwa na the green flag na red flag, wewe ama the shori?
The kipusa.
Juu sasa anaanza kukucontrol, anakuweka kwa position yenye si wewe.
Ya si mimi.
So una
inanimakia sense hivi kukuunderstand Mswahili ni eti unajaribu kutuambia hapo ni kama ulikuwa trapped. Unajua ile first interactions za relationships zinakuanga like umekaa maybe kawe ni msee calm ama umekaa ukipose ukiwa calm. Alafu ukishazoeana na huyo dem unaanza kuwa free.
unaanza Unaweza kuopen.
So unaanza kukua jumpy, unaanza kukua jumpy, lakini dem anakwambia mimi nilikuwa napenda the calm person. Unaona? Sasa inakuwa tricky, sio?
Yeah bana.
Inaanza kukufanya unakuwa na character yenye si wewe.
Ndio bana.
Juu pale ulikam na ile calm, juu ulikuwa like una try kujiprotect. So wewe kuingia on the other side of the tunnel yenye sasa umeanza kufeel safer, hataki ufeel safe.
Hataki feel hivyo.
So hapo ninaingililia situation ya the girl.
Anataka ukae na guard yako iko high, eh.
Is she trying to protect what is hers ama ana try to possess what is hers?
Sasa red flag pale ni kama nakupenda, let's assume it's love and not possession. I'm supposed to allow you to explore the inner self. For example, kama wewe una feel I can be more talkative, but siwezi kuwa more talkative in the first day. I only get to be more talkative tukiongea ongea tukujuane. So the first day I came with a guard. Na siwezi ishingi na hii guard juu huku nje na fight a lot of things, battles huku nje ya life. Nikirudi kwa nyumba yangu ama place yenye niko kwa safe place na manzi yako ama nini, that's supposed to be your safe place. Hiyo safe place yako inafaa ikuwe green kwako design. Naweza kama nikuwe tu playful, naweza kama nikuwe mjoki, sina ile guard. But ikifika mahali huyu dem anataka nikae na hiyo guard hapo juu forever, ameanza sasa
Possessive.
Inakuwa tricky.
anaanza kukuwa selfish.
Sasa inakuwa red flag.
Sasa unaona hiyo inakuwa noma.
Inaanza kuwa ilikuwa green flag at first, but sasa sahii it's green but not that green.
At least perception yangu ni the moment unaingia kwa okay, tukiingia romance relationship that is, kuna kuanga na ile maturity inafai kukuambia The first phases hazikuwa the real you. Hiyo kwanza ilikuwa kila mtu anataka kuprove ego yake, kila mtu anataka kuprove boundary yake.
Bas.
Sasa zile tunaanza kubreak
Eh.
Na kupima pima hivi.
hizi boundary, sasa tunaanza ku explore.
So true.
So kuna ile ninaangalia your inner nature, wewe unaangalia my inner nature, tunaangalia kama tunaweza compromise ama tunaweza come to an understanding.
Eh.
Kama haiwezi, si kila mtu anakanyaga kubwa kubwa.
Inabidi tu imeenda.
Hey, inaanza kukua sasa. Hey, hey, hey. Na by the way, ushaona hiyo kitu ikiwa kwa mabeste? Like for example, wewe bas ndio hiyo.
Ah, bestie, bestie.
So wewe pale hivyo ni beste ama hata sisi tu maboi.
Ah, aha.
Unapata sisi ni mabeste, but mimi huwaga hapo tu wakati unaumia. Nikianza kufeel naanza kufanikiwa ama nakuaga pale kwenu place naumia. Nikianza kufanikiwa naanza kuambia manzeji hakuna time.
Huyo ni msee ako competitive.
Hakuna, hakuna.
Huyo ni msee ako competitive.
Bas.
Unapata ule mse anakuambia I'm proud of you, lakini the tone ina sound kama nakuonea wivu.
Huyo ni msee ako competitive. Najua hiyo feeling, najua hiyo feeling.
Ana feel anaanza bas.
Kuna mabeshte wanakuanga hivyo.
Yaani mimi natakaga wakati tuko same level ama niko juu yako. Nikianza kufeel unaanza kuwa juu yangu.
Ah, inakuuma.
Sasa hao ndio wale wase wanaitwa one day people.
Ama na hepa. Ba.
One day people wanakama wakijifanya your day ones, lakini in real sense wako hapo for their own selfish interest bana.
For their own selfish interest.
Hiyo ndio tunasemanga day one, day gone.
Day one, day gone. Kali, kali, kali. Na ndio maana tunafaa kuwa very careful na connotations. Sijui kama nyinyi mnaangalianga connotations, kuna kuanga na tone fulani mtu huwa anacarry akikuja kukuongelesha.
Ah, aha. Okay.
Si ile unajua corporate language na pia the physical language inakuanga, hebu daniaje?
You don't carry the words but you see the tone. Poa poa.
Rada.
Yeah.
Lakini mkianza ku go deep unaona huyu msee kuna venye.
Msee.
Ah, huyu msee zi. Huyu msee zi.
Usi morio wangu anataka tuende mali.
Huyu si muri wangu.
But pia it's a thin line na huu morio wangu ni competitive but sasa ameanza kuingisha wivu. Unajua sasa hiyo sasa ni tricky juu kuna difference ya competition. Competition ni naweza kupatana na Jemo niambia, "Ah, bidhaa mimi nafanya fanya hizi maneno, itani challenge but in a positive way." But Teddy pia nikipatana naye ananiambia, "Hey, inafanya fanya hii na pia na invest hapa nafanya hivi," inafaa ini challenge but in a positive way. Juu pia hatufai kuwa tunafichana, sifai kuwa na guard yangu around my friends. Juu nikiweka guard yangu around my friends inamaanisha hakuna mtu wa kuni challenge. So kuna kuwaga na ile challenge but ni jokingly. We're trying to make sure that hata wewe unaanza kufeel by the world ni competitive. So hiyo time ukiniambia ukweli uniambia, "Hey, by the way hapa bana, acha hiyo upuzi uko nayo."
Eh, acha upuzi uko na acha kulala.
Hiyo nita realize ah, huyu msee by the way ananitakia mazuri. Other than nikuwe na mabest wenye wana encouraging tu. Eh, unafanya itakuwa.
Endelea hivyo, endelea hivyo.
Yes people wanaitwa yes man,
Yes man.
My yes people.
yeah.
My yes people pia ni tricky, au pia wanafaa kuwe pale kwa red flag.
Like kimsingi in any relationship nahisi inafaa kuwa inajenga, yani inaleta growth.
Yeah.
Like pale tulikuwa last year tusibakie the same this year pia.
Fuck.
Yeah, yani tuna build each other. Like ukiona kama sote tunapenda kulala, basi nani ataamsha mwingine?
Ah.
Ah, itakuwa noma.
Kilala wote bro, ni hivyo.
Na nimewahi kuwa na situation, nimewahi kuwa na beshte mwenye I think sijui nyinyi mnaperceive friendship yenyu, na pia inaleta aspect ya hizi traumas tumekuwa nazo tukiwa watu hii. Ni important sana u understand trauma zako because usipozi understand utacarry forward to your friendship na itakuwa tricky. Umewahi kuwa na wale mabeshte wenye nikaa wewe ndio unakuanga wa kwanza ku show kuwafuata ama wewe ndio nikaa una chase.
Kuwafuata. Like wewe ndio unachesingi.
Wewe ndio nikaa una chase.
Ni maboy.
Umewahi kuwa na hiyo energy. Umewahi kuwa na hiyo energy. Na ukinyamaza ina shut.
Amenyamaza.
Ina shut.
Ukinyamaza tu hivi anajitoa.
So hapo kuna kuanga na hiyo line ya huyu msee nikaa ananisoma, huyu msee ananisoma ama hii kitu ni real ama ni trauma.
Like hata initiate contact.
Juu pia kuna wase wako traumatized. Kuna wase wenye labda since childhood maybe alikuanga msee mwenye ni expressive na hakupata the same, so anajaribu kujishield.
Hakupata response.
Ni important sana u understand kitu kaa hiyo, lakini sasa kuna wale pia nakusoma. Unakambuda ni aje, hey, futa nini nini, anajibu kishat.
Ni hivyo mtu
Ana nyamazia hapo.
Ah, ni hivyo. Mmenyamaziana.
So mimi naona hiyo pia ni msee anaweza kuwa na carry something. Anaweza kuwa na kitu.
Either akuonei poa ama pia mimi nasemanga tu hizi vitu zote kwa mabeste vitu zinaingianga ni wivu. Kuna msee mtakaa naye pale but yeye hakutakii. Kuna sijui kama mnajuanga kuna difference kubwa sana na msee anakutakia na msee Kuna msee atakwambia, hapo ulifanya upuuzi hapo. Kuna msee mwenye atakuguide towards your success, hata kama si in a good way, but vitu atakwambia, juu kila mtu ana speak different.
Kila mtu ako na tone different.
Na saa zingine truth inakuwaga harsh. Ukipatana na msee anakupatia hiyo harsh truth inakuwaga fiti. But sasa kuna msee mwenye naye ule, wewe umefanya hivyo, iko sawa hivyo.
Hata kwambia kitu.
Mi on the same note ningependa tuongele pia friendship design ya sijui kama nyinyi mna value friendship ama hizi nini hizi come today friendship na ku expand your friendship territory.
Sidai.
Sijui mnaionangaje juu mimi saa zingine na feeling ni kama ni trauma bonding. Unapatana na msee anakuja na kupiga banta. Okay, kuna hiyo positive criticism, lakini kuna wasee wenye ni kama na
A joking banter.
Kuna mzee ako banta,
Ilianga serious.
extend ako tu ta ta ta, anakutandika tu, anakutandika tu, na ni mbele ya wasee.
ako personal. Hiyo ni noma. Kwanza kama uko in new grounds.
New grounds.
New ground haifai.
In new grounds. Ati tumeenda mahali
Hapo haiko fit.
Na anakutandika zile zenye anajua esteem inaguzianga hapa.
zina hit. Hii ni emotional.
Hii ni anatandika, anatandika, anatandika in the name of banter.
Anaanza kukuleta hapo kwa emotion.
Banter.
Banta.
Azi.
Banta kama haina sauce.
Huyo si rafiki.
Mimi nadhani banter inafaa kuwe kitu on the surface.
Ni surface.
Acha nikaa mniingilie mzizi nimwambie, ah, buda una support Chelsea, wewe ni fala.
Ama hata ikwange among the people you know.
Ama banta mimi nasemanga saa zingine kuna hoga na banta inaletanga vibe. Kuna banta kama leo vile tumekaa tukifanyia Mswahili banta. Kuna banta inaleta hiyo vibe juu na feel kuna watu kama Mswahili karakta yake bila banta angekuwa way low.
Angekuwa
Way low. So kwa hizo banta tunarushanga kakiboko kamoja juu, akisleki anaweza legea.
unatandika, unatandika, unatandika. Aha. Anaweza mrushu.
Same to Males. Males pia yeye kama si banta, confidence yake imegrow juu hiyo banta, juu pia anapata confidence, hata mimi naweza kukuchomea.
Banta.
Kama siku hizi tukienda na yeye FIFA, akinipiga haikuwagi silent. To akiniambia unajua hata unaongeanga sana nini. So hiyo banta inagrowisha confidence. So pia banta mnafaa muunderstand, hey, banta yetu ni banta iko aje?
Ina grow ya.
Ni banta personal ama ni banta tunaleta tu on the surface juu ya a certain source, which kama ni hiyo source inaleta hiyo banta, which is a good thing, hiyo iko fit.
Aha.
But banta isikuange kila mahali. Ati tukiingia mpaka business nataka kukuangusha, nikitaka kukuingia mashughuli zingine,
Unataka kumwangusha, unataka kumwangusha.
So in short, I read the room.
una tu room.
Una read to the room. Juu kuna vitu watu wana hold dear. Na kama msee amekuambia apendi hii, achia tu hapo.
Usiingie hapo. Alafu pia mtu anafaa kuwe vocal. Kama upendi kitu man, kama uko around mabest wako close na una feel by this sipendangi, ni poa ukisema.
Ni fiti ukisema.
Juu si kila msee ana reading room. Si kila msee atakuja kwambia sipendi hiyo. Watu wengine tu watakuwa na ukikuwa umetulia watu wengine watafeel uko sawa nayo.
Ametulia nini? Wanaona acha tutandike, acha tutandike.
Which ni life bro.
Na wanachukulia ka weakness.
Wanakanyaga shingo. Wanakanyaga shingo.
Bana, si ni weakness. Juu sasa lazima uweseme kama haufeel ni mbaya.
Kwanza Kenyan vibe ni banta. Kenyan vibe ni banta.
Kenyan vibe na ni banta. Na una feeling banta ni green flag ama ni red flag?
Mi kwangu nasemaga kuna wale wase nime hold closer, wanajua stories zangu. Hao wase hata wakinipiga banta kuna levels zenye wanajua, msee yenyewe kuna hii level hii ame hold dear. Unajua kuna zile vitu zenye ume hold tangu uko mtoi. Alafu msee nikaa pastor sasa. Yeye anajua ni God hadi hapo. Ufai kwenda kuambia pastor, wazee God wako ni fala zi. Hiyo in short unamwambia tu yeye ni pumbavu. Lakini outside that, outside the
Hata
personal circle, wale wengine acha wanipige banta venye wanataka. Hao ni enemies bana. Kila mtu ana hunt.
Wale ni enemies.
We ni hunt, pia mimi nitakuhunt.
Lazima ujue category za mtiaje.
Pia nitakuhunt, lakini sasa unajua kuna ule msi una share, alafu unapata nikana na mock hiyo kitu. Ulimpatia story at some point in your life, anakuja tena uko mbigi, anakurudishia the same level.
Anataka kurudisha ile story.
Anakurudishia ile story.
By the way, kuna hao wasee. Kuna wale wasee wanakomaga na ile story moja. Anything you say amekwama tu hapo.
Anarudi tu pale. Anarudi tu pale. Ni kama mwalimu wa math anakukumbusha tu venye form 1
Fanyanga revision.
Unajua ukiingia hapo ulikuwa na hii.
ulipata 30. Sasa unashangaa.
Ai, nini?
Hadi mademu wamekaa mchuo, wamekaa symposium. Na anakuambia tu story ya 30. Huko ni nini bana?
Hiyo ndio chance yake ya kushine.
Let it go man.
Sasa unaona ni watu shallow.
Anashalo, ako tu place ile moja.
Kuja ni attack na idea. Let ideas attack.
Heal. Heal. Bana, so unapataga Hizo ma green flag na red flag manze in life nimekam kurealize hizo ni vitu unafaa kuwa very alert on.
Mhm.
Ndio una way, unajua kuweka wase place yao.
Mhm.
Usibebe kila mtu kumbe wase wako hapo na wanaletaga red flag kila time.
Mhm.
Unajua huyu msee bana imefika time yake ya kufollow up, follow. Na sasa kama uko pale kwa comment bana kuna msee uko na yeye amekukwaza. Anataka green flag na yeye analeta green flag ikika red flag.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ai bana, muandike hapo kwa comment.
Usisome traffic light vibaya.
Yeah, hizo ma green flag.
Bana, usiseme traffic light ni amber kumbe ni red.
Mi nitasema tu tukue careful na traumas na vitu zinakaa green.
Na hata hao ma leaders wetu bana, saa zingine wanalitanga green flag ikika red flag.
Aha. Aha.
Lazima watu wakawa wameamka. Kama Gachagua ule ni red flag.
Hiyo story ya politics tutabonga.
Kama ule Gachagua.
Hiyo tukianza kuichambua.
Gachagua ni red flag. Nishawaambia.
Umesema Wamunyoro ni red flag.
Mi nitasema tu tukue careful na mambo na trauma na the things that you perceive green.
So
Wewe udhani msee anakaa hapo ana impose. Udhani yeye huyu msee ako caring, kumbe. Ai.
anatafuta tu.
Ana gather information.
Projection 101.
He's gathering information.
Projection 101. Ai, unajua real friendship inafaa ikuwe pia. Saa zingine mnaweza enjoy tu silence. Mnatulia tu.
Kaa tu hivi.
Si lazima msee ajiproject, akwambie nini anafikiria nini.
So true.
Sijui Malis unaonaje bana?
Naona
Anaona masi.
masi.
Ah, naona mapenzi tu.
Naona mapenzi.
Anyway, Pointblack ama kuna point.
But friendship haifai kuwa na issue. Kama true friendship unafaa kujua from the first interaction.
Hivi kuna yeah.
Yeah, so si kitu complicated sana.
But you're also growing.
Eh.
Kuna vitu zina learn. Juu nimesikia mwingine ameambiwa manzi hakuna time.
Ati hakuna?
Hakuna time. So lazima tu kama wewe una realize. Reality tu ana time yako, hakuna time ya wengine.
Eh, eh, eh.
So wacha tuweke
Msee akikwambia hana
Options.
wacha tuweke tu basis design, tubebe wase wana tu value. Wase wa kuvalue waeke tu manze juu obviously life will unfold differently. Ikifika time mtakuwa na time ya kuvaluiana, mtavaluiana tu. Move na wase wana move na wewe.
Hakuna kitu ya kuforce. Unasonga tu na
Flow isikue, kuna wase ni kama rocket.
Taking time.
Kuna vitu zinafaa zi fall off before hiyo kitu ingie out of So kama
isonge juu.
Kweli kweli.
utaruhusu wa fall off, wataishingi kukuhold hapa kwa ground.
Utabaki tu hapo, utakuwa tuktuk.
Uko na talent na high roll.
Utabaki kuwa ndege, utabaki kuwa ndege, utakuwa
Woza woza.
Point Black.
rocket.
Bana.
Point Black.
Point Black.